Uhali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, leo ni Januari 15 mwaka 2021. Karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Hii leo tuna mengi, lakini kubwa kabisa ni mapokezi ya kibabe ambayo wamefanyiwa wananchi baada ya kurejea kutoka Zanzibar kushiriki Kombe la Mapinduzi. Kukuletea hayo yote pamoja na maandalizi ya Taifa Stars kuelekea CHAN, utakuwa nami Ahmed Ali Sanjari kabisa na wachambuzi wetu wa siku wa leo, Salama Ngale pamoja na Ali Perfect Chikwende Kamwe.
Oh, sinitafutie nongo wewe.
Si nimeintroduce.
Ya, jina refu siku hizi kiasi hiko.
Jina lake ni refu kidogo.
Jirani yangu hujaniambia mpaka leo kama una majina marefu kiasi hiko.
Huyu bwana mdogo huyu.
Salama, mambo vipi bwana?
Ah, safi.
Uko fresh eh?
Heri ya mwaka mpya.
Wewe unakumbuka ule mchezo wa zamani ule dereva conductor?
Mama katikati.
Ndio hapo. Bana, moja kwa moja tuanze mipango yetu kwa kuangalia mapokezi ya klabu ya Yanga ambapo mabingwa wapya wa Kombe la Mapinduzi timu ya Yanga wamewasili kwa kishindo Dar es Salaam wakitokea Zanzibar, huku wakitamba kwamba nguvu zote sasa wanaelekeza kuwania taji la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Taarifa zaidi na Timzo Kalugira.
Pale nje kuna mashabiki rukuki wa Young Africans ambao wanawasubiri. Hili ni kombe tu la Mapinduzi. Nini ujumbe wako kuelekea kwenye ligi kuu ya soka Tanzania Bara?
Inshallah tutajikaza kufanya kadiri ya uwezo wetu ambao tutaweza kufanya inshallah, ili tuone kama tutawaridhisha. Na inshallah kama tunavyojua kila mtu tunahitaji kuwa wabingwa, na hilo ni ndio maana nisema tutatumia nguvu zetu ambazo tutaziweza inshallah, ili tuwaridhishe watu wote, ili wawe na furaha, ili tuone kama tutajaliwa kupata hilo kombe inshallah.
Ujumbe wako kwa mashabiki, kwa sababu ndo mchezaji wa 12 ambaye anahakikisha kwamba kuleta ile motisha uwanjani.
Wazidi kutusapoti na uwepo wao huwa ni inatuongeza nguvu uwanjani, na tunashukuru sana, waendelee na sisi mpaka mwisho inshallah, nadhani matunda yatapatikana tu.
Naweza kusema kama wananchi wote wafurahie kombe hii na warajue kama sisi tumekuja hapa kufanya kazi, ni kombe ya kwanza na tutaendelea kujituma ajili tuwafurahishe.
Haya bwana, hongereni sana. Wanasema wataendelea kujituma. Edi bwana, tunaomba kupita. Naona kama kuna kaji mkutano hapa, lakini mtuwie radhi, tuko mubashara Azam TV. Hongereni sana. Senzo, hongera.
Asante.
Geukia kamera.
Asante sana.
Geukia kamera ikuone. Najua Kiswahili unajua. Tutakwenda kidogo kidogo. Una nini la kuambia wananchi? Kwa huyo tutakwenda kwako.
I want to tafsiri.
Una watafsiri?
Huyu watafsiri.
Hakuna kutafsiri, hiyo hiyo kidogo kidogo. Unawaambia nini?
Nimefurahi sana kubingwa kwa Kombe la Mapinduzi. Wachezaji, kocha and wasaidizi wake, washabiki na everybody who's at Yanga. It is a good feeling. It's not just a token. It goes deep. The hard work that they've been putting in throughout all this time. It's something that you cannot express it. You can only feel it. Again, you only feel it when you are wananchi. So hongereni wote wa wanachama. We wish everything of the best to all the players, and we know that there's no more trophies coming.
Mambo ya Mapinduzi sasa ndo yanaishia hapa bandarini. Akili zote sasa tunaelekea kwenye ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Nini cha kueleza wananchi?
Tunaeleza tunaendelea, wachezaji watapewa mapumziko ya muda mfupi, lakini baada ya hapo tutakuwa kwenye kuendelea kujenga timu yetu. Leo tunaongeza tena striker mwingine katika kuongeza thamani ya wachezaji wetu. Kwa hivyo tutarajie mchezaji mmoja atatambulishwa leo tukielekea kwenye tarehe za mwisho za kufunga dirisha la usajili. Lakini baada ya hapo tutakuwa tukiendelea kujenga timu yetu kwa ajili ya hatua ya pili ya ligi.
Kwanza ni tunapenda kutoa shukrani kwa mashabiki wetu wote kwa kutusapoti na kuchukua ubingwa huu. Huu ni mwanzo sasa, tumeanza mwaka vizuri, tumechukua kombe la kwanza, tunaelekea kwenye mapambano ya ligi kuu. Bado ligi kuu haijakwisha, tuko juu kileleni, lakini lazima tuhakikishe kwamba tunamaliza tukiwa sisi ndo Mabingwa. Kwa hiyo tumejipanga, tunaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba tunachukua taji la ligi kuu mwaka huu baada ya kulikosa kwa miaka mitatu mfululizo iliyopita. Kwa hiyo sisi kama katika upande wa utawala kila kitu kiko sawa sawa, tunahakikisha kwamba kikosi kinaendelea kupata huduma inayotakikana ili tuendelee kushindana na kuchukua ubingwa tena.
Alikuwa mashindano magumu, palikuwa ushindani ugumu. Tulikuwa kikosi ya Kenei, kuna wachezaji wako kwenye majukumu ya timu ya taifa na vitu vingine, lakini wenye wako wale wamejituma sana na wakatoa kombe. Pongezi sana kwa wachezaji, wamejituma sana, na kitu chenye naambia wananchi, tunaamini kama huu ni mwanzo, tunaamini kama huu ni mwanzo na tutafanya vitu vizuri zaidi.
Dirisha la usajili linafungwa leo Januari 15. Vipi, unadhani kwamba usajili uliofanya uko imara na utaweza kutwaa ubingwa wa ligi kuu, watu wasione kama vile kombe la Mapinduzi ilikuwa ni nguvu za soda?
Tunaamini kama ongezeko zenye tumefanya ziko sahihi na tunaamini kama harakati zote zenye tuko nazo zikienda vizuri, tutaongeza mchezaji wa umoja katika hii siku ya mwisho, na tunaamini kama itakuwa signing ya mwisho kuelekea raundi ya pili ya ligi.
Hilo ndilo vibe ambalo unaliona hapa nje, watu wakiwa wamejitokeza kwa wingi kuja kuwashangilia Young Africans pamoja na wachezaji. Vibe lilipo nje, nafikiri unaweza kuona mwenyewe hali halisi. Hao ndio watu ambao wamejitokeza katika bandari ya hapa jijini Dar es Salaam. Baada ya kutoka kule bandarini, na sasa tumetua makao makuu ya klabu ya Young Africans, na kama ambavyo unaweza kushuhudia tayari kombe la Mapinduzi 2021 ndio limewasili makao makuu ya klabu ya Yanga, na huu ndio umati wa wananchi ambao umejitokeza, nikimaanisha mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga ambao wamefunga mtaa wa Jangwani na Twiga. Ndilo kombe lenyewe la Mapinduzi. Wao wanakuwa kama wanabipu. Anatoka nayo ni Ramadhani Kabwili, golikipa wa klabu ya Young Africans. Analinyanyua juu na mashabiki wanalipokea.
La kuambia wananchi ni kwamba umoja wao na ushirikiano wao ndio umesababisha timu kufanya mafanikio. Kwa hiyo tuwe kitu kimoja, tuendelee kushirikiana na uongozi, wadhamini na wanachama wa ujumla. Kwa hiyo ni jambo jema kwamba matokeo ya umoja ndio yametufikisha pale. Kwa hiyo ni shukrani kubwa kwa wananchi, tuendelee kwa kitu kimoja, tutafanikiwa.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, pia vile vile wanachama, kikubwa zaidi wachezaji, kwa sababu ni wanajeshi ambao wamepambana kuweza kutuangusha toka siku ya mwanzo. Na kikubwa zaidi ni kuchukua kombe ndani ya ardhi, rais mpya vile vile na msimu mpya. Na sisi kama unajua Yanga tulikuwa na hamu sana kuchukua hili kombe. Sawa, tumevaa medali wengine na timu nyingine tumekwenda kule, lakini kwa Yanga tumechukua mara ya pili na ni nzuri zaidi kwa sababu kila mtu alikuwa anahitaji kupata medali katika kombe la msimu huu. Kombe kubwa, kombe zuri la dhahabu, na ni zawadi kwa wapenzi wetu. Ni zawadi kwa wapenzi wa Yanga kwa sababu muda mrefu wamekuwa na hamu ya kuweza kupata mafanikio katika timu yao ya Yanga. Kwa hiyo timu yetu imepata kombe, tunashukuru sana. Umoja wetu uendelee kama hivi, ndio inakuwa mzuri zaidi. Kwenda kwenye ligi sasa, mikakati yetu yote kwenda kwenye ligi kuu.
Wewe ni kocha mzawa, ligi unaijua vizuri kwa kushirikiana na Kaze. Unadhani leo ikiwa ni siku ya kufunga dirisha, nini unakiona kwenye kikosi chako?
Tunaona na tumeshauriana na bosi wangu Mwalimu Kaze. Kwa kweli kuna mahitaji kiasi ambayo yameshazungumzwa kwa viongozi, tumewachia viongozi sasa. Kwa hiyo wao wataweza kufuatilia na kufanya nini kile ambacho walimu wanakitaraji. Kwa hiyo tunasema kitu kikubwa kwamba timu nzuri, vijana wanajituma, lakini kama kidogo kuongeza katika nafasi. Hayo mawazo yote Mwalimu Kaze kakaa na viongozi kaweza kuwakilisha yale mawazo ya benchi la ufundi kuhakikisha tunafanya maongezeko kidogo.
Timzo Kalugira huyo akishuhudia mapokezi ya wananchi wakitokea Zanzibar na kombe lao la Mapinduzi. Ali Kamwe, ukipenda unaweza kumuita Ali Fiston Abdulrazak Kamwe. Bana, na hilo ulitaki?
Majina yote yake leo.
Akawa unataka sema vizuri.
Sitaki.
Tumemsikia pale Mwambusi, lakini pia tumemsikia Kaze na tukamsikia pia na Engineer Hersi. Wote wanasema watashusha kifaa cha mwisho hii leo. Na dakika chache kabla ya kuingia humu ndani, kifaa chenyewe ni Fiston Abdulrazak, raia wa Burundi, mshambuliaji huyu mwenye umri wa miaka 27 akitumikia timu ya taifa ya Burundi na amefunga magoli 19 katika keria yake na amecheza michezo 49. Anakwenda kujiunga na Yanga. Baadaye nitakutajia vilabu alivyokaa, lakini usajili wa Fiston Abdulrazak ndani ya Yanga.
Ni eneo ambalo Yanga walikuwa na shida nalo. Of course walikuwa naye top striker pale Michael Sarpong, walikuwa pale kina Yakuba, lakini performance yao kwenye mzunguko wa kwanza ilionyesha Yanga wana shida ya kumpata mfungaji mwingine wa mabao. Hapa nyuma defensive wako vizuri, katikati wako vizuri, lakini mtu wa kuweka mpira kambani ndio walikuwa wana shida naye. Sasa imekuwa of course hajacheza bado kwenye ligi yetu, lakini ukiangalia profile ya Fisto alipopita akiwa national team ya Burundi, ni aina ya washambuliaji ambaye kama ataweza kuclick haraka kwenye kikosi cha Yanga, akaweza kuendana na mazingira ya soka letu, anaweza kuwa miongoni mwa usajili mzuri ambao Yanga ameufanya.
Okay, mimi nikitazama Yanga Salamangale, nikisema nilitamani, utaniuliza kwa nini nilitamani. Wangepata kiungo mshambuliaji kwa sababu utengenezaji wa nafasi kwa Yanga umekuwa ni mchache sana. Badala yake wamekwenda kuleta mshambuliaji. Na wewe ulikuwa unatazama kama mimi au?
Hapana. Nakumbuka leo ni mara ya pili tutakuwa tunajadili hiki kitu. Uliwahi kuuliza hapa katika maeneo gani ambayo ungetamani Yanga waboreshe? Mimi nikasema eneo ambalo Saido ndo amekuja kucheza, lakini kabla Saido kuja kucheza, Deus Kaseke alikuwa anacheza pale, mwalimu alimbadilishia misingi ya kucheza. Kwa hiyo pengine hiyo imerahisisha kazi kwa mwalimu Kaze, na ndio maana akaongeza sehemu ya ushambuliaji. Angalia mara baada ya ujio wa Saido Ntibazonkiza mechi ambazo amecheza, aina ya mipira ambayo anapiga katika eneo la mwisho. Angalia magoli ambao wamefunga wachezaji wa Yanga kwa maana washambuliaji. Yaani kama vile imekuwa magoli mepesi kwa maana ya angalau kile ambacho Yanga kunakosekana kilianza kupatikana. Kwa hiyo shida nyingine ikawa inakuja. Washambuliaji wapo, lakini kufunga mara kwa mara ama kufunga idadi kubwa ya magoli kidogo imekuwa shida. Kwa hiyo pengine ujio wa Fiston Abdulrazak unaweza kuja kurahisisha maisha, na ndio maana huoni mwalimu akienda kusajili eneo la labda ulinzi wa pembeni ama kiungo mkabaji, kwa sababu anajua kwamba hao watu wanao, lakini pia namna ya kupika magoli kwenda kwa mshambuliaji ndio ilikuwa tatizo, lakini ameweza kufeed hilo gap.
Naelezwa hapa na producer Bwana Baraka Mpenja, huyu jina lake atamkuwa Fisto Abdulrazak, sio Fiston.
Fisto, ya. Fisto ni kikwenu.
Ni kikwetu sisi ila ni Fisto Abdulrazak, na amevitumikia vilabu kadha kadha, lakini kilabu chake cha mwisho ni ENPPI ya Misri, lakini pia amecheza JS Kabylie, amecheza Al Zaura, amecheza Di Agosto ya Angola, lakini pia amecheza Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, Sofapaka pamoja na Rayon Sports.
Fisto Abdul.
Kwa hiyo ni mtu fulani hivi ambayo ukitazama vilabu ambavyo amepita unaona kabisa huyu mtu ana jambo mguuni mwake. Ali Kamwe, tangu nimeanza kushuhudia mabingwa wa Mapinduzi sijawahi kushuhudia wakipata mapokezi ya namna hii. Ni kwa sababu Yanga wana watu wengi, ama Yanga walikuwa na kiu na mataji kwa muda mrefu, au kwa sababu Yanga kamfunga Simba?
Nafikiri yote matatu ni majibu.
Okay.
Yes, kwa sababu last time Yanga anachukua ubingwa ni msimu wa 16 17. Baada ya hapo akaenda misimu mitatu bila taji lolote lile kwenye akiba yao. Hata Yanga pia kumfunga Simba, unajua ni hii mara ya mwisho anafunga Bernard Morrison, mechi inaisha 1-0, lakini ukirudi nyuma pia Yanga walikuwa wana struggle kupata matokeo dhidi ya Simba. Sasa matokeo hayo mawili yamekuja kwa wakati mmoja. Unapata mchezo wa fainali dhidi ya mtani wako ambaye una hamu ya kumfunga, alafu unapata pia nafasi ya kuchukua taji ambalo kwa misimu mitatu ulikuwa hujalipata. Kwa hiyo umati ambao unaoona mashabiki wa Yanga, nafikiri kwa picha nyingine sasa viongozi au akina Engineer Hersi, kina Mshindo Msola, yes.
Labda tuwakumbushe tu watu kwamba hiyo ni mitaa ya Msimbazi na hilo jengo hapo ndio jengo la Simba Sports.
Mtaa Msimbazi, yes.
Tuendelee.
Yes, na ndio wanapita hapo wananchi. Na kombe limetolewa.
Kwa hiyo hapo kuna raha mbili hapo unazipata. Unapita barabarani lakini pia unapita kwa mtani.
Yes.
Nafikiri hizi shangwe unazoziona hapa kwa wachezaji, kwa mashabiki ni furaha, lakini naamini kwa viongozi kuanzia kwa Engineer Hersi Mshindo Msolla, makamu wake Mwakalebela, hii ni deni kubwa sana ambalo mashabiki wamekuja kuwaonyesha leo. Ni taji dogo, Mapinduzi ni taji dogo sana kwenye historia ya Yanga, lakini inaonyesha kiu ambacho wako nacho mashabiki. Yaani wana kiu ya kufanikiwa. Katika misimu mitatu ambayo imepita kumekuwa kuna panda shuka nyingi ambazo hazikati kiu yao. Kwa hiyo this time ameingia mwekezaji, timu inafanya vizuri, wameanza kuona mwanga, kumbe tunapoelekea, yani post tuliokuwa nayo ina future nzuri mbele. Kwa huu umati wote huu haujakwenda hapo kwa sababu eti taji la Mapinduzi labda ndio wamelimisi sana, hapana. Wamekwenda hapo kuonyesha viongozi kwamba tuna kiu na tuna hamu ya kupata mafanikio. Irudisheni ile Yanga ambayo tulikuwa tunajivunia nao miaka mitano nyuma. Kwa umepelekwa ujumbe hapo. Kwa hiyo kwa wachezaji naamini kabisa na wao pia baada ya hii sherehe usiku wa leo lazima watakuwa wanafanya wanarekodi matukio yote, wanajua kwamba hawa jamaa kama tumechukua tu ubingwa wa Mapinduzi wamekuja wengi namna hii. Hawa watu inabidi tuwapambanie, ina maana kuwaletea mafanikio zaidi, pengine kwenye kutoa taji la ligi au kutoa taji pia la FA ambalo Yanga anashiriki. Kwa hiyo haya mapokezi kwa klabu kama Yanga kuyapata hauwezi ukahoja ukasema kwamba hayakustahili. Wamestahili kwa sababu wana muda mrefu hawakupata mataji, lakini pia walikuwa na hamu na shauku ya kumfunga mpinzani wao. Last game Taifa hapo Simba anarudi dakika ya mwisho anafunga Onyango. Kwa hiyo Yanga waliondoka uwanjani wakiamini kwamba wapo katika moment ambayo wana squad nzuri ya kupata matokeo dhidi ya Simba, lakini hiyo nafasi ikawa haiji. Kwa hiyo imekuja Mapinduzi kwenye penalty then wana celebrate.
Unadhani wachezaji wa Yanga watakuwa wanaambizana nini jioni ya leo wakitazama ile nyome ambayo imekuja pale kuanzia bandarini mpaka Jangwani?
Swala la kupongezana na mimi litakuwa liliisha kuisha tangu siku ambao walibeba lile kombe. Lakini sasa hivi kitu ambacho na mimi utakuwa naambizana ni kwamba tukapambane tuulete ubingwa wa ligi kuu, kwa sababu Yanga hawajafungwa tangu ile mechi ya siku ya Mwananchi mpaka kwenye ligi kuu mpaka wamekwenda Mapinduzi, lakini bado wanaendelea kusimama katika kilele cha ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo unbeaten.
Weka tu kwamba Yanga ni unbeaten.
Kwa hiyo amechukua kombe Mapinduzi bila kufungwa, bado kwenye ligi kuu ana huo uongozi. Kwa hiyo maana yake tusifungwe na tuchukue ubingwa, itakuwa ni furaha zaidi na zaidi, sababu Yanga wana furaha mara mbili. Yanga Princess pia wanaongoza ligi, lakini pia hawajafungwa vile vile.
Yaani sawa sawa na Manchester United. Wanaongoza ligi kwenye upande wa wanaume na wanawake pia wanaongoza ligi. Kwa hiyo Yanga na Manchester ni vitu vinavyo
Wanafanana. Sawa, siwezi kubisha ukweli. Wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars tayari wameanza mazoezi ya kujiandaa na mchezo wa ufunguzi wa kombe la mataifa bingwa Afrika CHAN, ambapo Jumanne ya Januari 19 watakabiliana na Zambia maarufu Chipolopolo. Mwenzetu Patrick Nyembera yuko nchini Cameroon na amefanya mahojiano na kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Etienne Ndayiragije pamoja na ofisa habari wa TFF Clifford Ndimbo.
La muhimu kwako wewe hapo nyumbani Tanzania ni kufahamu yale ambayo yanaendelea katika kambi ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Na kwa muda huu nimepata fursa ya kuongea na kocha mkuu wa timu ya taifa Etienne Ndayiragije, lakini pia nitapata fursa ya kuongea na afisa habari Clifford Mario Ndimbo kuhusiana na maandalizi na hali halisi ya eneo ambalo wapo kuelekea katika mchezo huo. Kwanza kabisa nimkaribishe coach Etienne. Coach, karibu sana.
Nashukuru sana.
Nyumbani wanakuangalia sasa hivi, vipi? Uko vizuri mji, hali ya hewa pamoja na mazingira?
Tuko vizuri, tunashukuru Mungu kabisa, kila kitu kiko poa, tunashukuru Mungu.
Na tayari umeshafanya mazoezi kwa siku moja, siku ya leo asubuhi katika kiwanja ambacho sichohusika sana. Hali ya kiwanja umeiona vipi, lakini pia hali ya vijana wakati wa mazoezi ya asubuhi?
Kama gisi ilikuwa ni mazoezi ya kwanza baada ya safari ndefu, tulijaribu kuangalia kuwa tutatoa kama mchoko kwa kunyosha viungo kidogo ili iwe tayari, kwa sababu kuna kazi kubwa iko mbele. Na shukuru Mungu wote na wako salama, wako vizuri, tumefika na wametrain vizuri, hakuna shida, wako vizuri. Na hali ya uwanja ambao tulifanyia ni mzuri sana, niko vizuri, pitch iko poa, kuna utulivu na kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo Tunashukuru Mungu sana.
Muda wa mechi ulipata mchache, ulipata mechi moja ya kujipima nguvu kabla ya kuja huku. Hatujui ulinganifu wa timu pinzani ambazo walikutana nazo nao wamepata maandalizi ya kiasi gani. Lakini kipimo kile na jinsi unavyoona wachezaji wako, utakuwa na jukumu kubwa sana la kufanya mabadiliko au kila kitu kishatimia, sasa ni jukumu lao tu kuingia ndani ya uwanja na kutekeleza kile ambacho umeelekeza?
Kwanza nashukuru kwanza uongozi na wahusika ili tupate mechi kama ile ya Kongo. Ilikuwa ni kipimo sahihi kwetu, kimetupa picha ya wapi tutaanzia kufanya. Kusema kama muda umetosha wala hautoshi, hilo sio jambo la kuzungumzia kwa sasa. Kwa tunaendana na kile ambacho tunacho. Let's focus kwa kile tunacho. Muda tulimpata ni huyo huyo, tumepata hiyo mechi, tumejifunza, tunaenda kwenye mashindano, hakuna escape goat kufikiria oh kwa nini, hapana. Sisi tuna focus kwa hicho tuliko nacho, tunakitumia. Kutokana na swali lako la kuhusu wapinzani wamejiandaa vipi, sisi hatujali ajiandae afanye nini aache. Sisi tunahitaji ni ushindi tu. Kwa hiyo hatuangalie sana kwenye amejiandaa, kwa sababu kila mtu ana nafasi, ana namna yake ya kujiandaa. Unaweza ukapata muda mrefu usiutumie vizuri, mwingine akapata muda akautumia vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku ni uwanjani, tutaangalia tumefikia wapi, tumepata nini.
Wanasema unaweza usimchoshe sana kocha, lakini moja ya swali ambalo lilikuwa linaulizwa ni vipi hali ya John Raphael Bocco. Ulizungumzia mara mwisho kucheza mechi ya kirafiki kutokana na majeraha aliyoyapata. Maendeleo yake yako vipi na anaweza akatumika kwa 100%?
Hapana, bado angali chini ya waandalizi ya madaktari, hawajanipa ripoti kama inafikia wapi. Nadhani utaongea na team manager ambayo anaruhusiwa kutoa taarifa rasmi za kambi, au utaongea na dokta au sijui na tuko na Mario hapa atatoa. Kwa sasa sijampata. Kwa hiyo mechi ya kufuata sijawa naye kwenye kikosi.
Tumeingia jana mchana na kiukweli tulipata mapokezi mazuri pale Duala na tukaja moja kwa moja Limbe hapa kwenye kambi pia tumekuta hali ni nzuri. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba mapokezi kusema kweli hatuwezi kuyalaumu.
Mario, sasa kwa Watanzania, labda kwa wale ambao wangependa kuja huku kuja kuangalia mechi moja au mechi mbili, nini ambacho wanapaswa kufanya?
Kwanza kikubwa ni kufuata utaratibu wa namna gani ya kuweza kuingia kwenye nchi husika, lakini pia ni kwa namna gani masuala yote, utaratibu wote kwa maana ya visa pamoja na mambo mengine. Then baada ya hapo maanake ni kwamba masuala ambayo yanahusiana na namna gani ya kuingia sasa ndio kile ambacho nimesema kwamba tunawasiliana na wenzetu wa CAF kuhusiana na watazamaji na vitu kama hivyo, kwa sababu unajua sasa hivi nchi nyingi zinakabiliwa na janga la corona. Hata wewe ni shahidi, wakati tunaingia Duala hapa taratibu zao ni tofauti na pengine tukiwa pale nyumbani. Unaona hata kambini tulipo pia wenzetu bado wanapigana sana vita hii. Kwa hiyo mambo mengine yote naamini kwamba kutakuwa na maelekezo husika.
Na nikueleze tu, mji huu wa Limbe ni mmoja kati ya miji miwili ambayo wakazi wake huwa wanaongea lugha ya Kiingereza. Ni majimbo ambayo yanataka kujitenga kutoka serikali kuu. Kwa hiyo kumekuwa na rabsha rabsha za hapa na pale katika masuala kadhaa ya kisiasa, na uzuri ambao upo mpaka hivi sasa, taratibu ambazo zinachukuliwa kuhakikisha kwamba mashindano haya yanaenda vizuri zimekamilika na ulinzi upo wa kutosha. Kilichobaki sasa ni kusubiri ufunguzi hapo kesho ambao utafanyika kule Yaounde na kurushwa hapo nyumbani kupitia channel ya ZBC2. Na Clifford Mario Ndimbo tutakuwa naye hapa moja kwa moja wakati wa ufunguzi, na tutajiunga pia na wachezaji wa Taifa Stars ambao watakuwa wanaangalia kwa wakati huo, aidha wakiwa hapa au wakiwa katika uwanja wakifanya mazoezi yao, ili kuweza kufuata au kufahamu machache kabla ya mpambano huo.
Ni Patrick Nyembera akiripoti moja kwa moja kutoka Cameroon. Mkoani Arusha hapa nyumbani Tanzania, mashabiki wa soka wanaimani kwamba kikosi cha Taifa Stars katika michuano ya CHAN 2021 kitafanya vizuri.
Kombe tunaweza kuja nalo, lakini kuna kitu kimoja kama mshabiki, kama mdau, kama mwananchi mzalendo, nataka kushauri kocha akifanye. Mechi ya juzi tuliangalia na Kongo, wachezaji kweli wamejituma kadri walivyokuwa wanaweza, lakini namshauri kocha angalie kwenye kiungo. Kiungo angalie vizuri, kwa sababu kuna muda tunazidiwa. Sasa wakati tunazidiwa nakuwa ni athari kwetu sisi, ni vigumu sana kupenya.
Wachezaji wetu wapambane, waachane na mambo ya nje.
Wamsikilize kocha anachokifundisha na imani wakikishika kile ambacho mwalimu anakifundisha na kukielekeza, tunarudi na ushindi. Lakini kama hawatasikiliza maelekezo ya mwalimu, kwa mwalimu anafundisha nini, na imani. Lakini mpira una matokeo matatu. Mpira una matokeo matatu, ni kuna kushinda, kuna kudraw na kufungwa. Lakini kikubwa tunaombea imani huko alikoenda uweze kuturudishia ushindi Tanzania.
Sisi Taifa Star tuende kule tukafanye kweli, tusiende tukafanye swala la mchezo katika mashindano. Tumepewa bendera, tukaibeberushe bendera vilivyo.
Kwa kweli vijana ni wazuri, kikosi ni kizuri, tumwachie kocha tu kwa sababu ndiye anajua wachezaji wake, atampanga nani, maana wachezaji wote ni wazuri. Tunaomba wakaipeperushe bendera yetu ya Taifa Stars, na sisi tutaunga mkono na serikali vile vile pia iwahudumie vizuri.
Kutoka Arusha twenzetu Tabora, tukawasikize pia mashabiki wa huko Tabora wanasemaje kuelekea michuano hii ya CHAN.
Tisha. Mimi binafsi nikiwa kama mwalimu kwa mpira uliocheza Taifa Stars, kama watacheza dhidi ya Zambia mechi ya ufunguzi, ina uhakika kwamba Zambia licha wana level ya juu, wana historia ya juu, na pia hata kwenye viwango vya FIFA na CAF wako juu, nafikiri hawezi kutupeleka popote, kwa sababu tumecheza na DRC. DRC wakikutana na Zambia, Zambia mwenyewe anatafuta mpira aupeleke wapi. Sasa ni watu tumetoka nao draw, ile friendly match imetupa matumaini, hasa sisi walimu, hata mimi binafsi nikiwa kama mdau wa mpira katika mkoa wa Tabora, ile mechi imenipa mafanikio na kuangalia kweli kikosi kinachoenda kucheza kichwagwa jana huko Kameruni kitaenda kufanya vizuri. Nafikiri wachezaji wasifikie hatua wakatuangusha na wakaiangusha serikali inaongozwa na Mheshimiwa Mzee Magufuli, kwamba kutoa milioni 60 ni kuhamasisha vijana wajue kwamba wanaenda kufanya kitu gani na wana jukumu gani la kuwafurahisha Tanzania. Kitu kinachotakiwa kifanyike ni kuipa sapoti timu yetu ya taifa, na pia tushirikiane angalau ifanye vizuri huko inapoenda Kameruni.
Ukiangalia timu ni nzuri, kocha amejaribu kuchanganya mseto wa wachezaji wazoefu na wachezaji vijana. Nafikiri chemistry yao itakuwa nzuri. Ya, tuna imani nayo. Ukiangalia wale keys player wale wa timu ya taifa, yani wale first 11 walikuwa wamo. Kwa hiyo kocha alikuwa anajaribu kutafuta kuangalia wale wengine ambao yale maingizo mapya ambayo ameingiza namna gani walivyo, lakini ukiangalia sio mbaya, ilikuwa ni nzuri. Kwa hiyo ye mwenyewe atajua namna gani ya kufanya, lakini kiufupi ukiangalia wale wazoefu na hao wapya ambao wamewekwa sasa hivi, nafikiri tutapata kitu. Tuendelee kuwa na imani na kocha wetu, tuendelee kuwa na imani na timu yetu ya taifa ni nzuri, na nafikiri itatuletea matokeo mazuri huko.
Matumaini hayo ya Watanzania kuelekea michuano ya CHAN ambapo rasmi ufunguzi ni kesho, lakini Tanzania itajitupa dimbani Januari 19 dhidi ya Zambia. Mimi naitwa Ahmed Ali, huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tutarejea. Yes, tumerejea tena kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Salama Ngale pamoja na Ali Kamwe. Bana, tumemsikia Nyembera Ndimbo pamoja na Ndayiragije pamoja na mashabiki ambao wamezungumza kutoka Tabora na Arusha, kila mmoja akiwa na matumaini makubwa kwamba Stars itafanya vizuri. Kila mmoja anaamini kwamba Zambia ni mchekea kwetu. Salama Ngale, nawe pia unaamini kwamba tuna safari nyepesi kwa Zambia?
Hapana. Hapana, kwa sababu haya ni mashindano na almost nchi zote zinakwenda kushindana, haziendi kwa ajili ya kwenda kudharau opponent yoyote yule. Kwa hiyo hata Tanzania pia tunaingia katika mindset hiyo kwamba sisi tunakwenda kushindana na Zambia anabakia kuwa opponent mgumu, kwa sababu hata kwenye ukisoma taarifa mbalimbali inakupa moja kwa moja kwamba ni miongoni mwa timu ambazo zinaonekana kama title contender katika mashindano, kwa maana mtu ambaye anaingia katika kapu la kugombea ubingwa huu ambao Tanzania tumekwenda kushiriki ama tunakwenda kuutafuta. Sasa cha kuzingatia labda pengine ni kuendelea kumheshimu mpinzani. Sio tu Zambia, ni group letu lote, kwa maana ya kama unahitaji kupata chochote lazima tuwe na nidhamu. Nidhamu jambo la msingi sana, lakini pia mashabiki watulie, kwa maana ya kuendelea kuiombea timu Na kuendelea kuisupport hata kama tuko Tanzania, kwa sababu michuano ni migumu, lakini Zambia sio opponent rahisi.
Ukitazama kundi D, watu wanaona kama kundi fulani jepesi hivi, halina mwenyewe mpaka hivi sasa. Tanzania, Zambia, Namibia na Guinea. Kwako Ally Kamwe, kwa utaalamu wako wa soka, na wewe unaamini ni kundi halina mwenyewe mpaka hivi sasa? Kwa sababu kuna makundi ukipangwa unajua kabisa wa kwanza toka fulani, kwa hiyo tunapigania kwenye mbili tatu hapa.
Yeah, nafikiri ukipitia tathmini za baadhi ya waandishi wa Cameroon, baadhi ya waandishi wakubwa wa Afrika ambao wanazama sana deep kufuatilia hizi timu za CHAN, Zambia sio kwamba anapewa nafasi ya kufuzu kwenye hili kundi. Zambia ni title contenders, yani title favorite ambaye watu wanaamini ana nafasi kubwa kuchukua hitaji la CHAN kwa mwaka huu. Kumbuke alishiriki mara ya kwanza 2018 kule Morocco, ni miongoni mwa timu iliyofanya vizuri sana. Na hata wakifuatilia bara yetu la Afrika, miongoni mwa nchi ambazo vijana wake wa ndani wanacheza mpira vizuri na wanakuzwa vizuri, Zambia ni mojawapo. Nilikuwa nasoma article moja amezungumza kocha wa Al Ahly Pitso Mosimane, akawa anasema miongoni mwa nchi ambazo zina talent nzuri Afrika, akaitaja Nigeria, lakini akasema Nigeria haifanikiwi sana kwa sababu vijana wake wengi wana aim kucheza Europe, lakini akaambia angalieni Zambia, wana wale vijana wa ndani ambao wanawekeza asilimia kubwa kucheza mpira kwao.
Wanatoka.
Kwa hiyo kama michuano ambayo inahusisha wachezaji wa ndani, Zambia inaibuka kuwa favorite. Lakini pia tuna kundi gumu, watu jua wanachukulia poa Guinea, Namibia, lakini ukiangalia watu wao, Guinea nafikiri amemtoa Senegal kwenye kufuzu, Namibia amemtoa Madagascar.
Yep.
Kwa hiyo unaweza kuona tuna kundi ambalo liko tricky sana. Zambia inaweza kuchukua nafasi ya kwanza, lakini Namibia na Guinea ndio mahala ambako tunatakiwa kufikiria alama 6 kutoka kwao ili tuweze kuqualify na Zambia kwenye group D.
Kwa mujibu wa shirikisho la soka la Afrika CAF, John Bocco ametajwa kama miongoni mwa wachezaji tishio kwenye michuano hii ya CHAN.
Ni faida, lakini pia kwanza anatangazika. Kwa maana yake watu wataanza kumtazama John Bocco. Lakini pia ni ukweli usiopingika katika kikosi cha Stars katika eneo la kushambulia, ni jina la kwanza nalifikiria mwalimu akiweka kikosi lazima John Bocco awepo. Kwa hiyo walichokizungumza sio jambo la uongo, jambo la wazi kwenye kikosi chetu. Yaani Bocco ndio mshambuliaji kiongozi katika ile eneo. Angalia akina Adamu Adamu, akina Ditram Nchimbi, hao wote wanapita lakini katika misingi ya nani? Ya John Bocco, na bila shaka ndio nahodha wa kikosi. Sasa changamoto inakuja ni kile ambacho amekizungumza mwalimu kwamba je, atakuwa yuko fit kwa mchezo dhidi ya Zambia au la. Kwa tusubiri tumuombee tu afanye vizuri.
Tumwombee Ally Kamwe, sawa eh?
Amina.
Bocco.
Nani Bocco eh? Tumwombee Bocco, tumwombee Nchimbi, tumwombee kila mtu kwenye kikosi cha
Kila mtu na damu damu,
Adamu Adamu.
Damu Adamu, kwa sababu sisi hatuhitaji Bocco awe fit.
Farid Musa. Yes.
Tunataka timu yetu iwe fit kuweza kupata matokeo dhidi ya Zambia.
Iwe fiti. Sawa, nimekuelewa sana. Bana, dirisha dogo la usajili linafungwa rasmi hii leo saa 6 usiku na vilabu mbalimbali vinapambana kukamilisha usajili wa wachezaji wao. Sasa JKT Tanzania imesajili wachezaji watano katika kipindi hiki kifupi cha usajili kinachoisha saa 6 usiku wa leo, ambapo Rashid Mandawa, Kigi Makasi, David Mwantika, Paul Ngalema na Hamadi Waziri wamejiunga na klabu hiyo. Katibu mkuu wa JKT Tanzania Abdul Nyumba amesema usajili huo umefanyika kutokana na mapendekezo ya kocha Abdallah Mohamed maarufu Bares. Taarifa zaidi na George Mbara.
JKT Tanzania wanaoshika nafasi ya 12 wakiwa kibindoni na alama 20 kutokana na michezo 18 wapo kwenye mchuano wa kujinusuru kushuka daraja, hivyo wameanza kuimarisha safu yao ya ulinzi.
Tumesajili fullback ya kushoto Paulo Ngalema ambaye ni mkongwe. Tumesajili central defenders wawili, Mwantika kutoka Azam na Amadi Waziri kutoka Biashara.
Maeneo mengine ambayo wameimarisha ni safu ya ushambuliaji pamoja na kiungo wa pembeni ambapo wamesajili wachezaji wawili wazoefu.
Lakini vile vile mwalimu alienda mbali zaidi kwa kuwaona mbele na kwenyewe kunahitaji nguvu, kwa maana ya kusajili wachezaji wengine wawili hapo kwa kutimiza idadi ya wachezaji watano. Tumemsajili Kigi Makasi ambaye wengi tunamfahamu kwa sababu ni mchezaji mkongwe. Tunaamini ujio wake utaleta chachu ya vijana ili kusudi kuweza kufanya muunganiko uwe mzuri. Lakini vile vile tuna striker ambaye alikuwa nje ya nchi, Rashid Mandawa, amerudi nchini na sisi tumeongea naye, tumekubaliana naye na tushamsajili kwa maana ya Dirisha litakapofungwa na ligi kuendelea tena baada ya mapumziko ya Kombe la Mapinduzi na CHAN, atakuwa katika kikosi cha JKT Tanzania akitoa huduma yake.
Katibu mkuu wa JKT pia amewaomba wakazi wa Dodoma kuiunga mkono timu hiyo wanaposhuka dimbani Jamhuri.
Sisi kama JKT Tanzania tunawaamini sana mashabiki wetu wa Dodoma, lakini kwenye mechi zetu tunawaomba wajitokeze, hata mechi za ndugu zetu Dodoma Jiji FC, ujio wao sisi unatupa motivation, kwa sababu hizi ni timu za hapa hapa Dodoma, tunawategemea wao kama mashabiki. Wanapokuja uwanjani wanatuongezea nguvu. Tunataka timu zetu za Dodoma zote mbili, JKT Tanzania na Dodoma Jiji FC, ziwe timu ambazo zina nguvu, zinapata matokeo katika uwanja wake wa nyumbani na ugenini.
George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
George Mbara huyo na taarifa ya usajili kwa upande wa JKT Tanzania. Ali Kamwe, usajili wa wachezaji watano kwenye dirisha dogo la usajili.
Yeah, JKT ukiitazama binafsi nilifikiri walikuwa na shida kwenye center back Edson Katanga, Nchimbi. Kuna wakati walikuwa wanakosa makini, wana concede magoli ambayo unafikiria wakimpata Mwantika at least wataongeza uzoefu na watawasaidia kurecover kwenye hizo pressure kwenye pitch. Kwenye huko mbele kushoto Hamadi Waziri, unajua shida yangu ambayo naiona dirisha dogo likijaa kama hili, mara nyingi unatafuta una add quality kwenye timu yako.
Na Hamadi Waziri hapo. Yes.
Labda kuna sehemu kuna sheki kidogo unaongezea ubora kwa ajili ya kuachieve kitu fulani. Lakini huwa inatazama kwenye usajili, yani uliyekuwa naye unatakiwa umletee changamoto, ina maana awe bora pengine kuliko yule uliyekuwa naye au wakaribiane, ili si ukimkosa huyu uweze kunufaika na huyu ambaye umempata. Hamadi Waziri alikuwa biashara na ameondolewa kule biashara. To me sioni kama anafika hata hiyo standard ambayo yuko nayo Frank Nchimbi. Bado ni mtu ambaye unategemea ataenda kukaa tu bench kwenye timu ya JKT. Hivyo hivyo pia kwa Ngalema anaweza akawa na uzoefu, lakini Abdalla upande wa kushoto amecheza vizuri sana raundi ya kwanza. Pale mbele at least ujio wa Mandawa, yes, unaweza ukasijua walikuwa na mastrika wawili tu, Lianga na Adamu Adamu.
Rashid Mandawa na Adamu Adamu.
Of course Mohamed Rashid alikuwa anaingia, lakini toka ameondoa Kevin Sabato bado Safi hajapata msaidizi mzuri ambaye anaweza kuongezea nguvu. Kwa hiyo Mandawa at least anaweza akampa Bares another option ya kufikiria kwenye mpango mechi ambao anakuwa nao. Kwa Kigi naona pia naye anakwenda kuongeza uzoefu, lakini sana sana anaweza akatumika sana bench kwa sababu midfielder ya JKT unajua imekusanya wachezaji wenye uzoefu na vijana ambao wana energy ya kutosha. Kwa hiyo Kigi ukiangalia raundi ya kwanza nasikia alikuwa yuko Mbao, alikuwa Ndanda, yes, FDL.
Ndanda.
Kwa hiyo sioni kama pia naye anaweza kuwa na input kubwa sana. Naona Mwantika, namuona pia na Mandawa akiwa na input ya moja kwa moja kwenye timu kwenye raundi ya kwanza.
Lakini ukitazama kwa Kigi anaweza akawa msaada hasa upande wa kushoto. Najua JKT wanafanya mashambulizi lakini yote yanatokea hapa kwa Nation na Stima, ambapo wakioverlap saa nyingine unamkuta Adamu Adamu, sasa inabidi atanuke pembeni, katikati anabaki Lianga peke yake. Kwa hiyo kama anaongezeka Kigi na yuko on form, maana yake Adam na Lianga wanabaki katikati, alafu Kigi anaweza akafanya supplier.
Yaani Kigi anachoweza kuwa offer JKT labda ni system nyingine ya mwalimu kwenye mpango mechi tofauti.
Okay.
Lakini kwa system waliokuwa nayo wanacheza 4-4-2 Diamond ambayo huwa wanaga winga wao. Wanakuwa na midfielder wanne, Stima either Mwinyi na Mgandila either Kevin Nashon. Si aina ya midfielder ambao wanapenda kukimbia pembeni. Wao wanakaa katikati, lakini mawinga wao mastrika wale wawili Adam na Lianga ndio wanataka kutokea pembeni wakija kwenye box. Sasa ukimwangalia Kigi pesi yake aliyokuwa nayo sasa hivi, aina yake ya uchezaji, ukimweka kwa Adam na Lianga, huoni nafasi yake.
Na Lianga.
Katikati either Mgandila either Kevin, pia huoni kama anayo energy ya kumpumzisha mtu yoyote katika hao. Kwa labda sasa mwalimu akifikiria kuchange 4-4-2 Diamond aende kwenye 4-3-3, hapo unaweza kuja kuona input ya Kigi kwenye kikosi cha JKT.
Ali Bilal pembeni anakwenda kupata challenge kutoka kwa Kigi Makasi pia.
Ali Bilali.
Bana, Tanzania Prison imeongeza uimara wa safu yake ya ushambuliaji kwa kufanya usajili wa wachezaji wa 4 kwenye dirisha dogo, akiwemo mshambuliaji wa zamani wa Mtibwa Sugar Stamili Mbonde. Taarifa zaidi na Sami Kisika.
Wajelajela wa Tanzania Prison wao wameamua kuimarisha kikosi chao katika dirisha dogo ambapo wamefanya usajili wa wachezaji wanne, nguvu yao kubwa ikielekezwa kwenye upande wa safu ya ushambuliaji ambapo Salimini Mbonde kutoka kikosi cha Mtibwa Sugar amekuja kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji. Hali kadhalika pia wamemchukua mchezaji anayejulikana kwa jina la Kennedy Kipepe kutoka kwa Wagosi wa Kaya Coastal Union ya Tanga, na pia kumsahau Selemani Mangoma ambaye ni mchezaji huru kutoka kikosi cha Mbeya City ya jijini Mbeya. Lakini pia katika safu yao ya kiungo wamemchukua kijana chipukizi kutoka katika kikosi cha Wanapaluhengo Lipuli ya Iringa, Shaban William ambaye anacheza katika nafasi ya kiungo cha juu kwa maana ya namba 8. Kwa mujibu wa katibu wa Tanzania Prison Ajabu Kifukwe, anasema kwamba hayo ndio mapendekezo ya mwalimu Salum Mayanga ambaye amependekeza kwamba wachezaji wanne wakiongezwa kwenye kikosi hicho wanaamini kwamba watafanya vyema katika mashindano ya Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara, hali kadhalika pia mashindano ya Azam Sports Federation Cup msimu wa mwaka 2020-2021.
Bwana Kigi alikuwa Njombe mji, mtu anisaisha.
Hivyo basi tusubiri kuona namna gani Tanzania Prison itaingia katika michezo yake yote baada ya dirisha dogo kuweza kukamilika ambalo linatarajiwa kufungwa hii leo usiku wa saa 6. Kutoka mkoani Rukwa, mimi ni Sami Kisika, Azam Sports.
Sami Kisika huyo na taarifa hiyo kutoka huko mkoani Rukwa. Rashid Mandawa anakwenda Tanzania Prison.
Stamili Mbonde.
Stamili Mbonde.
Stamili Mbonde.
Wakati fulani, wakati tunaangalia, tuseme tu kwamba Prison ndio timu ambayo ina washambuliaji wengi sana.
Wengi ya.
Samson Bangula, Juma Mgunda, Jeremia Ramadhani Bata, Mdoe, Kasim,
Ndio. Somebody Mhilu yule.
Materema, wana Gaspar Mwaipasi bado wanakwenda
Materema yupo Kagera.
Kagera. Yupo Kagera Matena.
Materema yupo Kagera.
kabla kuna Mohamed Mkopi.
Amani mko.
Mabidi Mkopi ya.
Yes, washambuliaji wasiopungua 6 bado anakwenda kuongeza mtu mwingine. Nini maana yake Salama Ngale?
Kwanza labda pengine mwalimu ameshindwa kutumia asset zilizopo ili ziweze kumpa matunda. Hata ukienda kwenye msimamo wa ligi ukaangalia idadi ya magoli ambayo Prison wamefunga ni tofauti na idadi ambao washambuliaji ambao wapo katika kikosi hiko. Lakini kingine labda pengine na aina ya mchezo ambao Prison wamekuwa wanacheza. Unajua kuna wakati Prison wanatumia nguvu sana. Wakati mwingine unasema unahitaji striker wa aina fulani. Angalia kwenye kumbukumbu za mechi ambazo wamecheza na wamefunga magoli. Angalia ni aina magari ya magoli ambao wamekuwa wanafunga. Turudi nyuma kidogo tutazame goli ambalo Samson Bangula alifunga dhidi ya Simba kama sijakosea. Yani unexpected, au unafunga lakini natumia pia jitihada zangu kufanya hivyo. Sasa hii pia inafikirisha kwa maana ya aina ya viungo ambao wapo labda wanashindwa kuendana na karakta za washambuliaji waliokuwepo. Sijatarajia sana kuona mwalimu akiwekeza nguvu katika ile eneo, lakini labda ameona kuna kitu ambacho wamekuwa wana miss washambuliaji waliokuwepo na ndio maana ameongeza katika ile eneo. Lakini hapo hapo kwa Prison, jambo kubwa zaidi ni namna ambavyo wao wanajaribu kutengeneza labda msawazo sasa katika hilo eneo, kwa sababu kama ulionao wafungi, lete mtu mwingine ambaye akija moja kwa moja anachukua nafasi na anajaribu kufunga mara kwa mara ili kuonyesha kama unataka kufunga kwa staili kama ambavyo Mbeya City walifanya kwa kumpandisha bwana mdogo Richardson Ng'ondia, akaja akafunga goli, timu ikaanza kufunga. Maana yake fanyeni hivi. Though labda na wao pia amefanya hivyo, labda waonyeshe njia ya kupita.
Hakuna aliondoka Prison. Manake wale wote wengi ambao tumewataja anaungana na Stamili Mbonde. Kama shida ni upatikanaji wa mabao, manake wale wote sita wameshindwa kumuofa hicho mwalimu. Mbonde anakwenda na kitu gani kipya na hakutumika nusu msimu wote?
Yeah. Na Mbonde huoni tofauti yake na Mbangula kwenye uchezaji. To me, kwa sababu Mbangula bado kijana, ana energy, anaweza akakuofa kupambana sana na ma center back alivyofanya wakina Joash Onyango, still atakuwa favorite kwangu. Lakini Mbonde ana huo uzoefu. Lakini ukichunguza kwa nini alikuwa hachezi Mtibwa, walivyokuja vijana wale walikuja kumpa changamoto kina Rifat Msuya. Nahitaji timu sasa hivi ma striker wao wanakimbia, wale ma standing striker, old fashion striker tunasema, ambao kazi yao ni kusimama, kureceive mpira, kupiga, wameanza kupitwa na wakati. Kwa hiyo sikutegemea kama Mbonde angeenda Prison kwa sababu hakuwa aina ya mchezaji ambao alikuwa anamhitaji. To me Prison alikuwa anahitaji creative midfielder ambaye angekuja kumsaidia Sabianka, kwa sababu ukiangalia wana midfielder wengi ambao wako compact sana, hawawezi kulainisha mipango ya timu. Kina Elfadhili hao, Mwashilindi, kina Adili Bua, ni aina midfield, yes, ni aina midfield ambao Wako sana compact, wanapenda sana ukaba kwa kuchezesha timu.
Ezekiel Mwashilindi, Elfadhili juu yao na Nakasa Bianca na Adili.
Kwa hiyo angempata creative midfield at least kina Mkope wangeweza kufanya vizuri zaidi. Lakini you never know, unajua sometimes hizi sajili zinazofanyika unasema haiwi mbaya mpaka itokee kuwa mbaya. Kwa hiyo kama Mbonde amekwenda na kwenda kuongezea uzoefu, tusubiri. Lakini kilichonifurahisha leo wakati taarifa imetoka ya Mbonde kwenda Prison, Selemani Mangoma nafikiri unamkumbuka, ni winga lakini na yeye ni kipande cha mtu kweli kweli.
Prison.
Mtu mmoja akaniambia, Prison mbona hapo kama Burnley? Hawatawahurumii mabeki wetu. Yaani wanasema tu Prison bila Mbonde waliweza kumminya pale Joash Onyango, shughuli ikawa nzito. Sasa wameongeza pia na Mbonde. Sasa angalia timu ikipangwa, yani kama Burnley unaiona timu fulani ngumu, yani yenyewe inabidi nyinyi mkicheza nao kabla ya kufikiria mbinu mwanze kuwekeza kwenye nguvu kwanza muweze kupata matokeo dhidi yao.
Yaani tafikiri wanasajili timu ya kwenda vitani. Kumbe wanakwenda kushiriki ligi kuu. Nitazame hapa Prison wana magoli mangapi? Huenda kocha ameshawishika goal fondo za kufunga zile.
Yes, goal for ya kufungwa
Wana magoli 11 ya kufunga, ya kufungwa 12.
12. Kwa hiyo goal difference hapo wana negative.
Wana negative 1.
Yes, hapo is true. Kwenye takwimu hizo inakuonyesha timu inahitaji magoli.
Yes.
Lakini timu inahitaji magoli, una mastreka karibia watano. Mastreka ni tatizo au system yako ya kuwanufaisha hawa mastreka ndio shida? Ndio jambo ambalo libidi sometimes kocha anaweza kata mapendekezo yake, lakini management lazima ina watu ambao wanajua mpira, na ndio maana mashirikisho makubwa yana demand kuwe na hawa watu wa technical director wawepo, wakurugenzi wa ufundi ambao anakuja kuzungumza na mwalimu kwamba unasema timu ina shida kwenye kufunga, tuna Mkopi, tuna Mbangula, sio kwamba system yako haifanyi kazi kwa watu, kwa nini usichange plan yetu ya kushambulia tukafanya kitu kingine?
Yes.
Kama hakuna hao watu wataalamu wa kuweza ku challenge zile hoja za mwalimu, ndio mwalimu unasikia anakuwa viongozi wanaheshimu mawazo ya mwalimu, wanazidi kurundika mastrike.
Ili kuepusha lawama.
At the end of the day,
Kwa sababu lazima ukae naye tuambie, hey, Mbangula ana tofauti gani na anayekuja, sijui Mgunda ana tofauti gani na anayekuja.
yes, na Mbonde, yeah.
Mwalimu aelezee na atoe faida ya anayekuja kwamba tutapata hiki kutoka kwa huyu.
Aelezee, atoe faida na yes.
Sawa, hayo ndio ambayo yanahusiana na Tanzania Prison, na tuhame kwenye ligi kuu, tugeukie ligi daraja la kwanza ambako timu ya Njombe Mji imetaja wachezaji wake iliyowasajili. Manuel Kalemba anaripoti.
Hapa ni katika uwanja wa Sabasaba, uwanja ambao timu ya soka ya Njombe Mji inayoshiriki ligi daraja ya kwanza, lakini pia timu ambayo ipo katika mchakato kubadili jina na kuitwa Njombe FC ni uwanja wake wa nyumbani. Nimezungumza na afisa habari wa timu kuniambia namna ambavyo wamefanya usajili wa kuimarisha kikosi chao.
Wachezaji ambao mwalimu aliwahitaji na tumefanikiwa kuwapata ni Dani Mrwanda, huyu ni forward ama mshambuliaji, lakini yuko John Luambano, huyu pia ni mshambuliaji, lakini pia mwalimu alimhitaji Mudhihiri Rahe, huyu ni beki wa kulia, tumempata. Lakini pia Faki Said Muntariwawa, wanamwita hivyo kwa jina la Masahara ama AKA, basi naye tumefanikiwa kumpata. Huyu ni beki wa kati, anaweza kutumika kama namba 4, namba 5, lakini pia anaweza kucheza pia kama kiungo mkabaji kwa maana ya namba 6. Lakini pia goalkeeper Ruben Machimu naye tumefanikiwa kumpata. Hii ni mara baada ya wachezaji Kigi Makasi kuondoka, Amani Amani kuondoka, Notkeri Masasi pamoja na Juma Luis Ondanda kuweza kuondoka pamoja na Cleophas Sospita.
Lakini pia tumepata maelezo ya mchakato wa kubadili jina kutoka timu ya Njombe Mji kuelekea timu ya Njombe FC.
Kwanza tunashukuru wanachama kwa pamoja walibariki kutoka Njombe Mji na sasa tuwe Njombe FC. Makubaliano yetu yalikuwa ya amani na hii ilikuwa ni kwa ushauri wa serikali yetu ya mkoa ili kuhakikisha kwamba timu hii inasapotiwa na mkoa mzima, isiwe tu halmashauri ya Njombe mjini. Kwa hiyo mchakato ni kwamba mpaka sasa hivi ni kwamba wanachama wanasubiri mchakato wa uchaguzi ufanyike ambao tumekwisha utangaza na wamekwisha anza kuchukua fomu baadhi ya wanachama kuhakikisha kwamba wanagombea nafasi mbalimbali kwenye timu ili utakapokamilika uchaguzi basi harakati za kwenda kubadili jina zianze rasmi.
Zaidi ya wachezaji 400 wamejitokeza kwenye kliniki ya vijana wenye umri chini ya miaka 17 iliyofanyika jijini Mwanza, ikiwa ni maandalizi ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ya vijana. Akizungumza kwenye kliniki hiyo, mkurugenzi wa ufundi wa TFF Oscar Mirambo ameridhishwa na vipaji vilivyojitokeza. Habari zaidi na Innocent Alois.
Uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza, kliniki ya kutafuta wachezaji wa timu ya taifa ya vijana wenye umri chini ya miaka 17 na 20.
So hiki ambacho nakifanya maanake ni kliniki ya kawaida ya kuangalia vijana ambao watakaoweza kujipambanua vizuri, mwisho wa siku tuwajumuishe wakaungane na wenzao, tuendelee na maandalizi.
Oscar Mirambo, mkurugenzi wa ufundi TFF, ndiye anayeongoza jopo la walimu hapa. Aidha, licha ya kukiri mapungufu, Oscar Mirambo anasema amepata walichotaka.
Age group ya under 17 ina changamoto kubwa, sio kuhusu wachezaji wana vipaji kiasi gani ambao umewaona na ambao umewachagua, lakini mwisho wa siku ni kuhusu wamefaulu vipimo au hawajafaulu vipimo, kwa sababu baada ya kufanya hili zoezi ambalo tunalifanya ambalo of course tunafanikiwa kiasi kubwa sana, kwa sababu vipaji vinaonekana na vijana wanaonekana kabisa kwamba wapo ambao wako na quality ya kwenda kucheza kwenye national team. Kwa hiyo hatua itakayofuata baada ya kufanya uchaguzi hapa manake ni kwenda kuwapima MRI and thereafter tutajua ni wepi ambao wana eligibility ya kucheza mashindano. Kwa wale ambao watakuwa wamefaulu kipimo ndio hao ambao watakuwa sasa tunaweza kuwajumuisha kwenye national team.
Anawakumbusha wenye dhamana ya soka kuwa vijana ndio msingi wa taifa.
Wingi wa watoto kuja kwenye clinic, maanake hiyo inakuambia kwamba watoto wako excited, inakuambia kwamba watoto wako motivated, inakuambia kwamba watoto wanataka kucheza mpira. Kwa hiyo kutokea kwenye level za wilaya zetu, kutokea kwenye level za mikoa yetu mpaka kwenye level ya taifa, ni lazima kila mmoja alipo ahakikishe kwamba anafanya kitu ili kuaccommodate uhitaji wa vijana kupata nafasi za kucheza.
Kwa upande wao, baadhi ya wachezaji waliojitokeza kushiriki kliniki wanasema ushindani ni mkubwa.
Ushindani ulikuwepo ni mkubwa kwa sababu kila mchezaji aliyekuwepo alikuwa amejipanga na walikuwa wanacheza kwa jitihada, kila mtu akitoa alichonacho akiwa anataka akawakilishe nchi. Kwa hiyo ushindani ulikuwepo ni mkubwa sana.
Kila mtu anaweza kucheza mpira, ila ni jinsi kocha ameniona mimi ana mahitaji na mimi na uwezo kucheza nafasi yeye anavyohitaji, wengine hajawahitaji.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Ni Innocent Alois huyo, na turejea tena kwenye ligi kuu hii leo. Azam imemrejesha nyumbani kinda wao mtoto wao Yahya Zayiri. Salama Ngale, Yahya amerejea Azam FC.
Sawa. Kurejea kwa Yahya Zaidi, no, yani ni taarifa kidogo ambayo imenistua kidogo, sababu sikutarajia.
Mbona kama hujapenda? Kwamba
Unajua kwa kipindi hiki ambacho wanasema wachezaji watoke waende nje wakapambane ili waongeze idadi kubwa ya watu ambao wanakwenda nje mpaka Tanzania, ndio kwanza mchezaji anatoka nje anarudi nyumbani. Maana yake ameshindwa kuendana na pressure iliyoko nje. Lakini pia Azam wanajitahidi kwa kiasi chake kuwatoa hawa vijana nje. Achana tu na Yahya ambaye amerudi, lakini angalia vijana ambao wamepambana sana kuwatoa nje mpaka Tanzania.
Kwa namna ambavyo Azam inapitia kwenye ligi kuu, Yahya anaweza kawa msaada
Itachukua kidogo muda kwa sababu sawa, najua mazingira, najua mitaa, lakini mwalimu ni mwingine, kikosi kiko katika pressure ya tofauti kidogo, kwa hiyo kidogo atachukua muda.
Nafikiri Ahmed, habari njema kwa Azam ni kupona kwa Prince Dube.
Yeah, hiyo ni habari njema
Ni habari njema zaidi kuliko
kuliko Yahya kurudi, eh?
ya zaidi.
kwa ya zaidi.
Okay, sawa. Bana, tumefikia tamati ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Ahmed Ali, sanjari kabisa na Salama Ngale pamoja na Ali Kamwe. Bwana, usiku.
Arudi.